Habarini ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki, nipende kuwasalimia, lakini pia nipende kusema poleni sana na majukumu mbalimbali ya kuhangaikia familia, lakini pia mipango yako ya mwaka huu wa 2025. Na kwa wakati huu nataka niweze kuzungumzia swala la mwimbaji linalomhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert anayeimba nyimbo za Injili. Ni jana amefanya tukio ambalo limefanya akatrendi zaidi zaidi, lakini pia watu kushangaa, lakini pia watu kutofautiana kwenye comment na mtazamo mbalimbali. Ni jana nirudi nyuma kidogo kwamba ilikuwa ni mwaka 2021 alialikwa Arusha kwa nabii mmoja hivi. Na huko akaenda kupewa nini? Akaenda kupewa zawadi ya gari. Alivyopewa zawadi ya gari, inavyosemekana, kwa sababu haya mambo huwa yanakwenda kiimani zaidi. Inavyosemekana sasa, kuna mambo yalianza kusikika mtaani. Nakumbuka mtu wa kwanza kabisa kumention Goodluck alikuwa ni dada mmoja hivi, ama niseme mtandaoni kuna watu walianza kudoubt, kuna watu walianza kuzungumzia sana kwamba mbona Goodluck aonekani, mbona Goodluck atoi nyimbo, mbona Goodluck aachii albamu, mbona Goodluck hatumsikii na vitu kama hivyo, mbona ni mwimbaji mkubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtandaoni kukalipuka na mambo yakawa ni mengi sana. After hapo kukazuka mijadala. Kama unavyoelewa kwamba watu wakikupenda lazima watakuzungumzia, lakini pia watu wakiwa wanakukubali lazima tu watakuongelelea. So kukazuka mjadala ambao watu walianza kwenda mbali zaidi, watu walianza kwenda mbali zaidi, kuanza kushirikisha ama kuhusisha, niseme kuhusisha swala la Goodluck kupewa gari na mambo ya kishirikina na mambo ya kiimani, kwamba alivyopewa lile gari inawezekana labda yule aliyekuwa amempa gari kama nabii inawezekana alikuwa anatafuta nyota yake na vitu kama hivyo na nini. So mijadala ikawa ni mingi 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 sana mtandaoni. After hapo walianza kuinuka watumishi mbalimbali kuanza kuliongelelea lile swala. Baada ya mtandao sasa, baada ya social media kuanza kumzungumzia kwamba amepotea, na kiukweli kiuhalisia Goodluck yule ambaye tulikuwa tunamjua kuanzia mwaka 2019 2018 sio huyu sasa ambaye amenyamaza kiwango hiki. Hatuwezi kusema kwamba ameshuka, lakini tunajaribu kuangalia kwamba sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu mwaka 2020 2019 18 hapo. So walianza kuinuka wachungaji. Nakumbuka kuna mwinjilisi mmoja ndugu yangu, rafiki yangu, anaitwa nani? Anaitwa Pascal Cassian. Nafikiri wengine wanamfahamu. Alianza kwa kusema, nafikiri yeye ndio alikuwa wa kwanza kusema, jamani, mimi nataka niwaambie, muamini msiamini, kwamba tokea Goodluck amefanya nini? Tokea Goodluck amechukua lile gari, kiukweli Goodluck amepotea. Kuna nini nyuma ya lile gari? Kuna nini nyuma ya ule msaada? Kama unavyoona hapa ni picha ambayo inahusisha tukio ambalo lilifanyika pale Arusha Kisongo kwa mtumishi wa Mungu nabii pale. Unaona alikaribishwa kwenye hafla kubwa sana ya kifalme, kwenye hafla fulani hivi kubwa ya kifalme ya kibabe akakaribishwa pale. Hapa walikuwa wamekusanyika watu mashuhuri na washirika wale ambao walikuwepo. So hapa ndipo ambapo tukio lilifanyika la Goodluck kukabidhiwa gari. So nirudi nyuma kwamba ikazuka mijadala, Pascal Cassian akawaambia watu, jamani, kiukweli tujaribu kuangalia, lakini pia akawa ametoa ushauri pia akawa ametoa ushauri kwa mwimbaji Goodluck Gozbert kwamba ninataka ikiwezekana uweze kutubu na kuweza kunyenyekea, lakini pia uweze kutulia kutafuta nguvu ya Mungu ili iweze kukuinua tena, kwa sababu huyo aliyekupatia gari hakuwa na nia njema. Okay, ilikuwa ni mtazamo wake, sitaki kuzungumza mambo mengi, lakini yawezekana ilikuwa ni mtazamo wake. Lakini wanasema lisemwalo lipo, wanasema lisemwalo lipo, na kama halipo basi linakuja. Kiukweli, kiuhalisia, Goodluck amepotea, alikuwa amepotea kabisa, atoi nyimbo, afanye nini wala nini. Wengine tukaenda mbali zaidi kwa sababu Goodluck ni msanii ambaye nafikiri alikuwa na management. Kwa hiyo tukafikiria kwamba yawezekana management ambayo maybe alikuwa anafanya nayo kazi ili walileteana shida, kwa sababu unajua ni mikataba ni mikataba. So tukawa tunajua kwamba maybe ni mikataba haijaenda vizuri na ndio maana maybe imemletea shida kidogo kwenye muziki wake na ama kwenye kazi zake. Kwa hiyo tukawa tunajaribu kufikiria, lakini jana Goodluck ameweza kujibu kwa vitendo. Naweza nikasema ameweza kujibu kwa vitendo kwa kile yeye ambacho amekizungumzia mwenyewe kwa kinywa chake kwamba kuna wakati mwaka 2021 alikuwa amealikwa na nabii fulani kule Arusha na akapewa zawadi ya gari, na wakati huo alipoalikwa kwenye chakula na kwenye ile ibada ama kwenye lile tukio la kukabidhiwa gari kwenye ile hafla, anasema ni kitendo ambacho hakikumpendeza Mungu, na Mungu alikasirika kwamba kwa nini yeye akakanyaga pale, kumaanisha kwamba pale mahali palikuwa sio mahali sahihi yeye kukanyaga, na kile chakula alichokula kwa imani yake kwamba anadai hakikuwa chakula ambacho kilikuwa sahihi kwake. Tukirudi nyuma kwamba siku wakati anakabidhiwa gari, I think hili swala pia limezua mijadala kwamba kwenye klipu yake ya kuchoma gari, maana gari alilokabidhiwa inavyosemekana kwamba yeye ameambiwa na Mungu kwamba lile gari alichome moto, na akisha kulichoma moto itakuwa ndio ukombozi wake, kwa sababu maybe kwa imani yake ana maybe hatuwezi kujua kwamba alikutana na nini. Yawezekana katika kulitumia lile gari yawezekana amekumbana na maybe na ajali mbalimbali, maybe amenusurika, so ikampelekea maybe kuona kwamba hapana, hii this is too much. Kwa hiyo so hatuwezi kujua mengi, lakini watu wanahoji kwamba gari lililochomwa gari ni jeusi. Sijafuatilia sana plate number ya lile gari alilopewa na plate number za hii gari mpya, lakini watu wamechunguza wakaona gari alilochoma ni Benz, ni Mercedes Benz nyeusi, lakini aliyokuwa amepewa na mtumishi wa Mungu ilikuwa Mercedes Benz nyeupe. Why huku anatuchomea gari ambalo ni jeusi na kule alipewa gari jeupe? So watu wengi sana hapa limewafanya wakagawanyika, hawaelewi. Lakini wengine wanasema ni kiki, wengine wanasema ni kiki kwamba kwa sababu alipotea so anataka kurudi mjini kivingine. Ni watu wanasema. So lakini mimi kama mimi, labda kwa ushauri wangu ni kwamba kama amefanya kiki, kwa upande wa kiki itakuwa imefanya nini? Naweza nikasema kwamba imefaulu, lakini kwa hiki alichokifanya, nafikiri mpaka yeye mwenyewe atolee ufafanuzi na vitu kama hivyo. Sisi hatuwezi kujaji, maana hata sisi wenyewe sio wakamilifu, hatuwezi kujaji kwa nini amechoma gari na vitu kama hivyo. Lakini nimeona watu kwenye comment section wanasema hivi, kama Goodluck umeweza kuchoma gari, kama umekubali kweli kuchoma gari kwa maelekezo ya Mungu kwamba ukichoma gari nyota yako itarudi. Watu wanasema wai na zile pesa ambazo ulipatiwa za mafuta? Maana kuna pesa ya mafuta, alipewa pesa ya mafuta shilingi milioni 1 na akapewa pesa zingine shilingi milioni 2. So jumla ilikuwa shilingi milioni 3 pamoja na lile gari. Kama zile pesa aliweza kuzila akazitumia, akaondoka na gari, lakini sasa hivi amepata ufunuo wa kulichoma gari. Zile pesa alizokula na zenyewe anatakiwa kuzichoma moto. Sasa swali, je, ataweza kuzichoma moto na atazipata wapi? Maana tayari zilishatumika. Zile zile alizopewa mkononi atazitoa wapi? So nataka nikuachie Uweze kusema hapo kwenye comment section kwamba ni sahihi alichokifanya GOODLUCK GOZBERT ama ni kiki anataka kuingia mjini, ama ni kiki anataka kurudi. Unaona hiyo gari ni nyeupe aliyopewa na nabii hapo. Hiyo gari ni nyeupe my friend. Hiyo gari ni nyeupe, ndio hiyo, ni nyeupe kabisa. So maybe kama alibadilisha rangi na vitu kama hivyo, so hatuwezi kujua. Inabidi baadaye tuzoom plate number tuone itakuwa vipi, lakini nataka ujibu hapo kwenye comment section kwamba alichokifanya ni sahihi alichokifanya, na kama ni kiki kuna ulazima gani wa kuchoma gari mpaka achome gari? Kuna ulazima gani wa kuchoma gari? Nataka uniambie hapo ndugu yangu, lakini kabla sijamaliza niweze kukushukuru wewe nani shabiki wangu, lakini pia asante kwa subscribers, asante kwa kunisupport, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki sana. Endeleeni kunisupport, channel hii ni yenu, channel hii ni kwa ajili ya habari mbalimbali na kitu chochote kinachohusu mziki wa Injili. Mungu awabariki sana. Usiache kuacha comment hapo, acha comment. Alichokifanya Gozbert ni nini? Ni halali yeye kufanya vile kwa maamuzi yake kuchoma gari? Na kama ni kiki, kuna ulazima